Ni kitu gani ambacho tunaenda kukifanya.
Mm.
Ila hiyo siku alikuja na nguo, alikuja na vinguo vifupi ambavyo mimi mwenyewe sijai kuvivaa yani.
Ah, vinguo kama vya kuogelea.
Ehe. Mimi nikamwambia hivi vinguo siwezi kuvaa, akaniambia mdogo wangu vaa, akaniambia hapa upo mjini. Nikasema sawa. Kwa hiyo nikaa nimevaa vile vinguo, tukawa tumeenda baa. Baa kubwa tu. Akaniambia umemwona yule pale mdogo wangu, hizi ndio shughuli zetu za kila siku. Yule pale inabidi uende naye. Nikamwambia niende naye kwa sababu ya nini? Akaniambia utaelewa mbele kwa mbele. Mlipo yule dadako hela. Yaani hapo inabidi unipe mzigo tumalizane. Mimi niondoke zangu na wewe ondoke zako. Nikasema umemlipaje hela? Akaniambia hivi mimi hapa nimesha kununua. Kwa hiyo mimi nikaa sina jinsi kwa sababu mimi ni mwanamke pale siwezi kubisha. Kwa hiyo pale tukawa tumemalizana na yule kaka akanirudisha mpaka kwenye ile baa. Kijana mdogo lakini alikuwa na pesa nyingi sana. Yaani na sisi mabinti pesa.
Ndio mnachopenda.
Pesa kwetu yani kumuibia mtu yani yeye anapoamka yani yuko mweupe.
Kwamba Yeye
Yani naacha labda tu kile kiasi cha nasema hivi akiamka, kwa sababu huyu mtu ambaye unamwibia lazima umnyoshe pombe sana.
Ah.
Yeah, yani unamnyosha pombe kiasi cha kwamba akilala tu wewe ndo unaenda unamwibia, unaacha kile kiasi chenye asubuhi lazima akulipe. Yaani unajua hiki hapa lazima atanipa chote na atabaki mweupe. Ni kama yeye ndo alikuwa yani huyo mpenzi wangu alitoka kwenye hicho chumba muda si mrefu. Kwa na mimi nikasema ngoja nikaangalie, japo yeye hakuniona kama mimi nimemwona kwenye ametoka kwenye hicho chumba. Nikasema ngoja nikaangalie niangalie kuna nini. Nafungua hicho chumba, yani ni kama mochwari.
Mochwari.
Yeah, yani kwenye hicho chumba nilikuta ni kama mochwari, nilikuta kuna mili mingi sana. Kwanza niliogopa sana kwa sababu ya nini? Kile chumba nikikuta giza, mimi nikawasha taa. Nikakuta yani kuna mili mingi imefunikwa yale mashuka meupe yale.
Dunia ina changamoto nyingi sana, wengi wanapitia matatizo mengi sana. Unayemuona mbele yako ni binti ambaye ana mkasa ambao anataka kushare na wewe mtazamaji. Usichukulie katika sehemu ya burudani tu, chukulia ni sehemu ambayo unaweza ukapata funzo na elimu kubwa ikakupa manufaa kwenye maisha yako. Habari yako?
Salama.
Labda mtazamaji, kabla tujafika mbali, angependa kujua unaitwa nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Sarafina.
Unaitwa Sarafina.
Ndio.
Dada Sarafina, umetuambia una mkasa ambao ulikutokea kwenye maisha yako. Mtazamaji anatamani kujua ni nini hicho ambacho kinakufanya ukawa mbele za kamera ukasimulia.
Na mkasa mrefu sana. Yaani maisha yanatufunza vitu vingi sana. Mimi wakati mamangu na babangu wamefariki.
Na pole sana, ndio.
Asante. Ndugu zangu wote walinikataa. Kwa hiyo waliponikataa, mimi nilikuwa naishi Dodoma. Kwa hiyo nikasema kwa sababu ndugu zangu wote wamenikataa, kwa hiyo nikatoroka nikaenda Dar. Nilivyoenda pale Dar,
Labda Dar ulivyokuwa unaenda ilikuwa ni mara ya kwanza au ni kwamba uliwahi kufika au ndio ilikuwa mara yako ya kwanza ulipotoroka?
Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Afu nilivyokuwa naenda nilikuwa sina mwelekeo, sina ndugu, sielewi nafikia wapi. Nauli yenyewe yani ni kama tu, yani tuseme kweli niliiba tu.
Uliiba.
Nilimwibia yule ndugu yangu ambaye nilikuwa nakaa naye kwa sababu wote walikuwa wamenikataa, kwa nikasema nitoroke tu niende zangu tu Dar. Yeah.
Na ulipofika unasema ulikuwa hauna ndugu wa kukupokea, hauna sehemu ya kufikia. Ilikuwaje na alikupokea nani na ilikuwaje? Kwa sababu wewe ni binti wa kike, ni binti, I mean kwamba unaweza ukawa unapata ukapitia changamoto kubwa sana. Alikupokea nani?
Nilipofika Dar, sikuwa kweli na ndugu na hakuna ambaye alinipokea. Kwa hiyo nilipofika pale stendi nikaa tu nashangaa shangaa. Lakini bahati nzuri nikakutana na dada mmoja. Huyo dada akaniambia, vipi? Mbona nimekuona umekaa hapa muda mrefu? Nikamwambia sina kwa kwenda na sina kwa kulala. Akaniambia kwanza umetoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka Dodoma. Akasema kwani ulivyokuja huku hujawasiliana na ndugu yako? Nikamwambia sina ndugu yoyote ila nimekuja tu kwa kuanza maisha, yani ndo najitafuta. Akaniambia mbona binti mdogo sana? Nikasema ndiyo. Akaniambia kama hutojali twende nyumbani kwangu tukakae wote. Baada ya siku ngapi ukipata kazi utaendelea na maisha yako. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo yule dada akawa amenisaidia, tukaanza kuishi wote, tukaenda nyumbani kwake tukaanza kuishi wote. Nikamkuta mdada ambaye anaishi kwenye chumba kimoja. Wote tukaanza kuishi mle. Lakini yule dada nilimuuliza unafanya kazi gani? Akaniambia mdogo wangu tulia.
Nitakuelekeza kazi ambayo ninafanya. Nikasema sawa. Nimekaa kama wiki 2. Akaniambia mdogo wangu, hapa mjini huwezi kuishi bure. Nikasema kwa nini? Akaniambia hapa mjini lazima nikupeleke kwenye machimbo. Kama mtakuwa mnanielewa hapo machimbo.
Machimbo hapo labda mimi naweza nikawa sijakuelewa, labda mtazamaji akawa ameelewa. Yaani machimbo tunavyojua machimbo labda madini au machimbo ya nini?
Aha, hapo wananielewa vijana wenzangu. Machimbo yani maana yake kama madili hivi yani.
Ah, akakueleze madili.
Yani kama madili. Mimi nikamwambia sawa. Japo hakunieleza ni kipi, yani ni kitu gani ambacho tunaenda kukifanya. Ila hiyo siku alikuja na nguo. Alikuja na vinguo vifupi ambavyo mimi mwenyewe sijai kuvivaa yani.
Ah, vinguo kama vya kuogelea.
Ehe. Mimi nikamwambia hivi vinguo siwezi kuvaa. Akaniambia mdogo wangu vaa. Akaniambia hapa upo mjini. Nikasema sawa. Kwa hiyo nikaa nimevaa vile vinguo. Tukawa tumeenda baa. Baa kubwa tu. Akaniambia umemwona yule pale mdogo wangu, hizi ndio shughuli zetu za kila siku. Yule pale inabidi uende naye. Nikamwambia niende naye kwa sababu ya nini? Akaniambia utaelewa mbele kwa mbele. Kwa hiyo na yule alokuwa amesema kwamba ananihitaji, kumbe alikuwa tayari wameshaelewana na huyo dada. Kwa hiyo mimi nikasema sawa, kwa sababu sielewi chochote, nikasema sawa. Kwa hiyo nimeondoka na yule kaka. Wakati nimeondoka na yule kaka, ndio nikajua kwamba nilipofika kwanza kule nyumbani nikamwambia yule mdada ameniambia nije huku mimi na wewe. Lakini sielewi tunakuja kufanya nini. Kuna mzigo unahitajika nimchukulie au la. Akaniambia utaelewa baadaye. Nikamwambia haya sawa. Mimi nikawa nimetulia. Baada ya kutulia pale dakika ngapi akafunga mlango.
Mlienda wapi? Ngoja kwanza, mlienda kwake, mlienda loji au mlienda wapi?
Yaani tulienda, ni nasema sijui ni kwake kwa sababu kilikuwa ni chumba kimoja.
Ah, ni chumba kimoja.
Yaani naweza nikasema ilikuwa ni kwake.
Yeah.
Yeah, kwa ule kaka akasema mimi nimeshamlipa ule dadako hela. Yaani hapo inabidi unipe mzigo tumalizane. Mimi niondoke zangu na wewe ondoke zako. Nikasema umemlipaje hela? Akaniambia hivi mimi hapa nimesha kununua. Kwa hiyo mimi nikaa sina jinsi kwa sababu mimi ni mwanamke pale siwezi kubisha. Kwa hiyo pale tukawa tumemalizana na ule kaka akanirudisha mpaka kwenye ile baa. Nikamwambia kwa nini unanifanyia hivi? Akaniambia hizi ndio biashara ambazo tutakuwa tunafanya hapa mjini. Mimi nikaa sina jinsi. Nikakubali.
Na labda wakati amekuchukua wewe alikuambia kwamba amempa kiasi gani? Yaani kwamba alimpa kiasi gani yule ambaye mwenyeji wako?
Hakuniambia kama amempa shilingi ngapi, ila aliniambia nimeshampa pesa dada yako. Kwa hiyo hapa mimi hapa nimesha kununua. Kwa hiyo mimi sikuuliza kama ni kiasi gani amempa. Kwa hiyo mimi pale sina jinsi. Kwanza nilikuwa naogopa. Kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza, kwa hiyo nilikuwa naogopa. Mtu simjui afa ananiambia kwamba ananihitaji. Kwa hiyo nilikuwa naogopa sana.
Kwa hiyo baada ya kurudi ikawaje kwamba uliendelea pale, ilikuwaje kuwaje?
Sema kweli niliendelea, yani ndio ikaa sasa ndo kazi yetu, kila ifikapo jioni tunajiandaa, na mimi nikaa mzoefu.
Ukawa mzoefu.
Nikaa mzoefu.
Hivi wakati unafanya hiyo biashara haramu, biashara isiyokubalika katika jamii, unakuwa katika hali ya kupenda au kwamba unafosiwa kwa sababu uhitaji wa pesa, kwamba unakuwa na wewe una hisia za kupenda au unakuwa tu kwamba wewe upo kwa ajili ya pesa?
Yaani ile biashara yaani watu wanaofanya sio kama wanapenda, ni kwa sababu ya pesa tu. Kwa sababu yani wewe huwezi ukampa mtu mwili wako mtu ambaye humpendi. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini inaweza ikatokea mtu akaja kama mteja, akaja sijui tuite wateja, sijui akaja kama akaja kukuchukua hivyo alafu mwisho wa siku kampenda.
Inakuwa ngumu kwa kweli kwa sababu wewe pale umeweka kama kazi. Yaani umeweka kama kazi. Yeah.
Kwa hiyo hakuna mapenzi kazini.
Kazini hamnaga mapenzi kwa kweli. Ikitokea hiyo, sijui ilikuwaje, lakini kazini hamnaga mapenzi.
Sawa. Na ilikuwaje unasema ulikuwa umeisha ukazoea, ukawa unachukulia kawaida? Nini kiliendelea?
Ya, baada ya kuendelea hapo, baada ya kuchukulia kuwa ili kama ile ni kazi. Nikaa mzoefu sasa, nikaa nalijua jiji vizuri.
Ukawa mtoto wa mjini.
Ya, nikawa mtoto wa mjini.
Na vile ulivyo mcute.
Sasa siku moja nikiwa zangu nimetulia zangu nyumbani, nikaa zangu mtandaoni. Nikaingia Instagram nikakuta kuna kaka mmoja ambaye amelike picha zangu zote.
Yaani picha zako zote kalike?
Yaani picha zangu zote za Instagram amezilike. Alafu nikakuta kule kwenye inbox ameniandikia ujumbe akaniambia, dada wewe mzuri sana. Nikamwambia asante kwa sababu na mimi najua hizi ni kazi zangu, nikajua hapa Mteja.
Kwamba tayari mteja.
Yule kaka akaniambia dada ni mzuri sana. Akaniambia naomba namba yako ya simu. Mimi sikusita kumpa.
Ukampa.
Nikamtumia muda ule ule. Basi tukaanza kuwasiliana kawaida. Tumewasiliana naye huyo kaka akaniuliza uko wapi, nikamwambia mimi niko Dar. Nikamuuliza naye uko wapi, akaniambia mimi niko Zanzibar.
Ah, yeye alikuwa Zanzibar.
Nikamwambia ah sawa. Akaniambia vipi unaweza ukaja Zanzibar? Nikamwambia hapana. Akaniambia vipi ukatae? Akaniambia ni mimi nakutumia nauli. Nikamwambia kama unanitumia nauli hapo sawa. Akaniambia njoo Zanzibar. Nikasema sawa. Akanitumia nauli.
Manake hapo wakati mnaongea alikuwa anakuchukulia kama mlikuwa mnachukuliana kama wapenzi.
Ya, tulikuwa tunachukuliana kama wapenzi kwa sababu alikuwa tayari kashanitongoza.
Na wewe ulikuwa unampa nafasi ya mpenzi au ulikuwa unampa unaona kama hii ni biashara?
Mimi nilikuwa naona kama hii ni biashara, yaani sikumpa ile nafasi kama ni mpenzi wangu. Nilikuwa nampa kama hii ni biashara. Kwa hiyo kaenda Zanzibar. Kwanza nilivyoenda Zanzibar, niliposhuka pale, nimekaa sana muda mrefu pale simuoni. Nikaa napiga simu zake hapokei. Nikawaza nikasema haya tayari nishaingia kingi. Baada ya muda fulani akanitafuta akaniambia samani nilikuwa ofisini. Nikasema sawa. Akaja pale na gari lake akanichukua, tukawa tumeenda nyumbani kwake. Kufika pale nyumbani kwake ana nyumba nzuri sana. Yaani ni kijana mdogo lakini alikuwa na pesa nyingi sana. Yaani na sisi mabinti pesa.
Ndio mnachopenda.
Pesa kwetu yani kama sijui nini.
Lakini sio wote, kwa sababu ni wengine hawataki pesa.
Hapana binadamu asiyopenda pesa. Wewe mwenyewe unapenda pesa.
Lakini sio kwa kiwango kikubwa hicho.
Hapana.
Ehe, kwa hiyo sasa baada ya kufika na umemkuta na mazingira yale ya pesa na nini, ana nyumba, gari zuri, alikuwa na mke?
Hapana, hakuwa na mke. Yaani kwa sababu pale sikuwa na mashaka. Yule alikuwa ni kijana mdogo sana. Yaani nikikwambia ni kijana wa wastani yule kwenye 28 hivi na hisi mzuri tu, yani kijana ambaye hata binti yote akimuona lazima achanganyikiwe.
Na kwa umri wake mdogo, labda wewe ulihisi ni pesa za ulisi au za kutafuta mwenyewe, kwa sababu imezoeleka kwamba mtu mwenye pesa ni umri fulani, miaka 30, 40, 50 huko ndo ana pesa, ila vijana wadogo labda pesa za ulisi. Yeye ulikuwa unahisi ni pesa za ulisi za kutafuta?
Yaani mimi pale sikuwaza hilo. Yaani mimi pale nilichowaza ni pesa tu.
Kwamba akupe pesa.
Yaani mimi nilichowaza nikajua hapa nimetoboa. Kwanza tu pale nilipofika tu nyumbani kwake nikaa najirekodi, niko live kabisa TikTok, wenzangu wanione ninavyoingia kwenye huo mjumba.
Unajua maisha si ndo haya.
Yeah.
Watakukoma maex zako.
Yaani hapo alipata tabu sana.
Ehe. Kwa hiyo sasa nini ambacho kilifuata? Umeshafika sasa kwenye ule mjengo wa kifahari, mjengo wa huyo ndugu yako mwenyeji wako, nini kilifuata?
Kilichofuata akanikaribisha mpaka ndani, tukaingia ndani. Tulipofika pale ndani, kwanza nilikuta tu kuna mama ambaye yuko pale. Mimi yani mama ni mkubwa mkubwa hivi. Nikamsalimia tu yule mama, shikamoo. Yule mama hakujibu chochote. Nilimuuliza kwa nini nyumba yote hii unaishi tu yani wewe tu na huyu mama, huyu mama ni nani? Hakunijibu. Nikasema sawa. Nilipotoka nje ili kuangalia mazingira ile nyumba, nikakutana tu na mlinzi. Yule mlinzi nilimsalimia za saizi, naye mlinzi yule hakunijibu chochote.
Hawakujibu chochote.
Yani wote Ya.
wamekununia.
Kwa hiyo mimi nilipofika pale mimi sikujali, yani mimi nilichojali pale ni starehe tu.
Kwamba utakula pesa unapita hivi.
Ya. Kwa hiyo pale nikaa nimeshapanga vitu vingi sana kwanza. Basi ulipofika mida ya jioni akaniambia nakuja. Nikamwambia sawa. Alipoondoka nikaanza kukagua ile nyumba. Kwanza nilipokuwa nakagua kagua nikakutana na ule mama. Yaani ni kama mama fulani ambaye yani yupo kwenye nyumba ya kifahari lakini yani ukimwangalia hata sura yake tu haina nuru.
Kwamba ana msongo wa mawazo.
Ya, ni yule mama tangia nimefika pale hajaniongelesha chochote. Lakini nilivyokuwa napita pita kwenye vyumba hivi kutazama mazingira, yule mama ndo aliniongelesha kwa mara ya kwanza.
Akakwambia nini?
Akaniambia, binti yangu, kuweni makini. Mimi sikumuelewa ni kwa nini anasema kuweni makini. Mimi nikaachana naye tu yule mama. Basi imefika jioni mida saa 1 hivi usiku kuelekea saa 2, tumekaa zetu pale sebuleni na ule mpenzi wangu. Nilipokuwa nimekaa naye pale tunapiga zetu story. Akaniambiaje? Unahisi mimi huku nimekuleta kwa sababu ya mapenzi?
Akakuuliza kwamba unahisi amekuleta kwa ajili ya mapenzi?
Ya, akaniuliza unahisi wewe nimekuleta huku kwa sababu ya mapenzi?
Kwa hiyo akakwambia kwamba unahisi amekuita kwa ajili ya mapenzi. Ulivyoulizwa swali hilo, wewe ulijisikiaje au ulilihisi nini kupitia hilo swali?
Yaani kwanza nilishtuka. Nikaa nasema, yani nikaa najiwazia moyoni au ameshajua kwamba mimi nimefuata pesa kwake. Ya. Kwa hiyo
Hivi ngoja nikukatishe kidogo. Hivi katika harakati zako za utafutaji, wakati unafanya ile biashara ambayo sio nzuri kuisema, wakati unaifanya, kwa sababu wamekuwa sasa wadada wanaofanya hivyo wengi wamekuwa ni wezi sana, niweke tu neno wezi, wanakuwa wanaiba sana. Haujawahi kuwa ukaenda na mtu alafu ukamuibia?
Ah, hiyo nimefanya sana.
Ah, umefanya sana.
Ya kumuibia mtu, yani yeye anapoamka yani yuko mweupe. Yani naacha labda tu kile kiasi cha nasema hivi akiamka, kwa sababu huyu mtu ambaye unamwibia lazima umnyoshe pombe sana. Ya, yani unamnyosha pombe kiasi cha kwamba akilala tu wewe ndo unaenda unamwibia, unaacha kile kiasi chenye asubuhi lazima akulipe. Yaani unajua hiki hapa lazima atanipa chote na atabaki mweupe.
Kwa hiyo kufikiria labda yule huyo ni miongoni mwa watu ambao labda ni waanga ambao umewapiga matukio.
Yaani huyo mwenyewe nilikuwa nimeshamweka kwenye kikango. Yaani nilikuwa nasema huyu lazima nimpige hela kisawa sawa. Ya, kwa hiyo yani hata nilipoenda pale nilikuwa najua ni hapa lazima nitajenga ligorofa kama lote.
Kwamba umeshazipigia mahesabu kwamba hapo utapita nazo afu tujenge mpaka gorofa.
Ya, kwa sababu alikuwa na hela nyingi, yani hela chafu. Yani akikwambia na kutumia hela ya vocha. Yani wewe mwenyewe unasema hela ya kutumia mwaka mzima hii. Au kama sio mwaka mzima hata miezi miwili.
Sawa. Na sasa baada ya kukuambia vile, nini ambacho kilifuata?
Nilishtuka kidogo. Sikujua hata anamaanisha nini. Basi sisi tukawa tumeendelea kukaa pale sebuleni. Tulipoendelea kukaa pale sebuleni akawa ameinuka kidogo, akasema anaenda chumbani mara moja. Sasa mimi nikaa nashangaa, huyu mama yani tangia asubuhi sijamuona anapika humu ndani wala kula. Chakula chenyewe yenye tulikula alikuja nacho. Mimi sikujali sana. Sasa wakati napita pita hivi, nikatoka zangu nje. Nikakutana na huyo mlinzi. Huyo mlinzi naye alinisemesha neno lile lile alilonisemesha yule mama. Akaniambia kuwa makini. Mimi sikuelewa chochote. Mimi nikaa najiuliza kwa nini wananiambia niwe makini? Nikaingia zangu ndani. Nilipoingia zangu ndani, wakati napita pita hivi, nikakutana na chumba ambacho nilikuta hicho chumba ni kama yeye ndo alikuwa, yani huyo mpenzi wangu alitoka kwenye hicho chumba muda si mrefu. Kwa na mimi nikasema ngoja nikaangalie, japo yeye hakuniona kama mimi nimemwona kwenye ametoka kwenye hicho chumba. Nikasema ngoja nikaangalie, niangalie kuna nini. Nafungua hicho chumba, yani ni kama mortuary.
Mortuary.
Yeah, yani kwenye hicho chumba nilikuta ni kama mortuary, nilikuta kuna mili mingi sana. Kwanza niliogopa sana kwa sababu ya nini? Kile chumba nikikuta giza, mimi nikawasha taa. Nikakuta yani kuna mili mingi imefunikwa yale mashuka meupe yale. Na imepakwa kwenye tuwe tu vitanda tuwe twa kubebea kabisa hii, yani wafu.
No, kwenye ile mifuko ya kubebea maiti.
Nikasema ngoja nikafunue kidogo. Nafungua hivi nakutana na mwili wa mdada. Yani itafikiri ni mdada ambaye ametoka kufa muda si mrefu kwa sababu ya nini? Alikuwa anavuja bado damu. Niliogopa sana. Wakati nageuka hivi nakutana na ule mpenzi wangu yupo mgongoni kwangu.
Wakati unaona hivyo ulikuwa na hofu kiasi gani?
Yaani sio hofu tu, hadi kujikojolea. Niliogopa. Akaniambia umeshajua siri yangu. Akaniambia njoo huku nikwambie cha kufanya. Yaani mimi pale naogopa vibaya mno. Namuomba msamaha, namwambia mimi sitaki chochote, sitaki unipe nauli, mimi ninachoomba ninaomba sasa hivi niondoke zangu nirudi zangu nyumbani. Akaniambia hicho sio kilichokuleta huku. Basi tukawa tumeshuka mpaka pale chini. Na kwa sababu ile ilikuwa ni gorofa, tukashuka mpaka sebleni pale. Niliposhuka mpaka pale sebleni akaniambia wewe una kitu cha kufanya humu ndani. Sasa sharti langu ni hili. Inabidi utoe figo yako umpe mama yangu.
Yaani utoe figo yako wewe.
Yani nitoe figo yangu mimi nimpe mama yake. Mimi nikamwambia mama yako yuko wapi? Akaniambia yule pale unayemuona ni mama yangu. Nikasema ni mama yako? Akaniambia yule ni mama yangu. Akasema nyie mabinti wa siku hizi mnapenda sana pesa, mnajua pesa tunakozitafuta.
Yaani mimi pale ndo anazidi kuniingiza hofu vibaya mno. Basi mimi nikatulia nikamwambia sawa, mimi niko tayari kumfanyia, yani kumtolea mama yako figo. Saa ngapi? Akasema kesho saa 11 figo yako lazima itolewe. Nikasema sawa. Nikamwambia nikitoa hilo figo mimi naondoka. Akaniambia ndio, ukitoa hiyo figo wewe unaondoka. Nikasema sawa. Kwa hiyo mimi tukaa tumetulia pale. Nilikuwa nimesuka nywele fulani hivi, yani nywele ndefu kidogo. Tukarudi chumbani kwake tukaenda kulala. Na wakati tumelala akachukua nywele zangu mimi akazifunga yani kwenye mkono wake, yani ili nisitoroke ule usiku.
Yani akafunga nywele kwenye mkono kwamba ukitaka kutoka unakuwa unamshtua yeye.
Eh. Kwa hiyo umefika usiku. Yaani mimi hata usingizi sikupata. Imefika kama ni mida ya saa 7 usiku hivi. Usiku huo nikasema hapa ni lazima nifanye mpango nitoroke. Sasa nikasema nitatorokaje kwa sababu mtu kafunga nywele zangu. Yaani nikiinuka hivi hata nikisema hivi mkojo amenibana huko huko nakwenda na yeye mwenyewe anafuata. Nikiinuka hivi lazima atashtuka.
Na anaogopa ataondoka.
Ehe. Lakini katika tazama tazama yangu nikaangalia pembeni nikaona mkasi. Nikasema hapa nikate hizi nywele. Hata kama ni za gharama ila nikate tu. Nikachukua mkasi ule nikakata zile nywele. Nikakata zile nywele nikachukua vitu vyangu taratibu. Kwenye ile pochi yangu kulikuwa kuna hela na hizo hela alinipa yeye mwenyewe. Kulikuwa kuna hela nyingi tu. Kwa hiyo yani nilichofanya nikabeba pochi yangu, nikabeba simu yangu, nikaondoka. Viatu hata nikavishikilia mkononi. Nikaa na nyata kushuka kutoka kule juu ili nitoroke. Nashuka nafika mpaka pale nje. Nakutana na mlinzi. Nikamwomba ule mlinzi, naomba nifanyaje? Naomba nitoke humu ndani. Naomba nifungulie geti. Ule mlinzi akakataa. Nikamwomba ule mlinzi, nikagaragara pale chini, nikamnyenyekea ule mlinzi anifungulie geti. Ule mlinzi akasema hivi, yani wewe ukitoroka, yani ni kama mimi ndo nabeba huo msalaba wako, mimi nitakufa badala yako. Akaniambia ule mlinzi, umeshagundua siri yake, wewe huwezi kuondoka humu ndani. Nikamwomba mlinzi, mlinzi akaniambiaje, kama unataka uondoke humu ndani, nenda kwenye kile chumba cha bosi pembeni hivi kwenye drawer, ukivuta ile drawer kuna pesa, ukanibebea zile pesa zote ndio je nikufungulie geti. Sasa mimi pale nikaa nawaza. Nirudi tena kule juu, nikavuta ile drawer na drawer zenyewe zina makelele. Si nitamwamsha yule baba? Nikasema liwalo na liwe. Nikarudi juu. Nikapandisha mpaka kule juu, yaani pale napandisha hivi juu kabla sijafika kwenye kile chumba cha yule mkaka, nikakutana na mama yake. Yule mama yake akaniambia hivi, umegundua siri ya mwanangu? Lazima atakuwa, fanya juu chini utoroke. Nikamwambia mama, kwa nini unaishi humu ndani? Akaniambia mimi humu ndani siwezi kuondoka kwa sababu mwanangu yani anatumia nyota yangu mimi. Hata hiyo figo aliyokuambia utoe figo ili unipe mimi, sio figo ambayo utatoa eti unipe mimi, hiyo figo anaenda kuuza. Na sio kama ungetoa figo moja, yani zingetolewa figo zote na viungo vingine vingetolewa.
Kwa hiyo kumbe anafanya biashara ya viungo vya binadamu.
Ya, alikuwa anafanya biashara ya viungo vya binadamu na mambo mengine mengine, yani kama ya ushirikina hivi. Ya. Kwa hiyo nikamwambia yule mama basi tutoroke wote. Yule mama akasema mimi siwezi. Mimi siwezi kutoka humu ndani. Mimi nikarudi chumbani kwa yule nani yule mkaka. Nikavuta ile drawer kweli nikakuta kuna pesa nyingi sana. Nikashuka mpaka kule chini kumpelekea mlinzi. Nikamwambia mlinzi, hela hizi hapa, basi naomba unifungulie nini mlango.
Utoke.
Mlinzi akakataa hapo.
Akakataa.
Akasema bado naomba ukanipe funguo ya gari. Rudi juu uende ukanipe funguo ya gari. Nipe funguo ya gari ili wewe unavotoroka na mimi napanda zangu gari naondoka na hama mkoa. Kwa sababu nikibaki hapa ataniua. Nikasema hii mbona itakuwa kali. Nilichofanya kwenye pochi yangu kulikuwa kuna kama vimafuta fulani hivi. Yaani hivyo vimafuta ukimpulizia mtu usoni, yaani ni vikali kiasi kwamba ukimpulizia mtu usoni lazima yani atalia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nilichokifanya nikampulizia ule mlinzi yale mafuta. Sasa nilivyompulizia funguo sijajua ameweka wapi. Yule kaka akaa amesikia yale makelele ya ule mlinzi. Yule kaka akashuka mpaka pale chini. Aliposhuka mpaka pale chini akaniambia unatoroka unaenda wapi? Wewe lazima saa 11 utolewe figo.
Kwa akakukamata.
Akanikamata tena tukarudi ndani. Wakati naangalia tazama tazama hivi pembeni nikaona kuna Kidude, yani vile vya kuwekea maua vile vya ndani vile vya udongo sijui vile. Nikachukua kile kidude nikambonda nacho. Sasa wakati anahangaika hangaika pale nikampulizia na yeye vile vimafuta vyangu. Yule mama akaniambia hivi, huko getini huwezi kupita. Fanya hivi. Kuna chemba ya uchafu. Pita kwenye hii chemba ya uchafu. Utaenda kutokea barabarani. Utaenda kutokea nyumba za huko. Ila sasa una pumzi ya kutosha? Nikamwambia mama nitajaribu. Akaniambia pale yule mlinzi hawezi kukuruhusu uondoke. Kwa yule mama alinifungulia ile chemba. Kwa hiyo nikaa nimepita kwenye ile chemba ya maji machafu, yalikuwa ni maji machafu yani yananuka vibaya mno. Nikapita mle, nikaja nikatokea ni sehemu nyingine. Basi baada ya pale ikabidi niende zangu, niende nikapande boti nirudi zangu Dar es Salaam.
Na ndo ukarudi.
Yeah.
Kwa hiyo ulivyorudi tena haujataka kuendelea na ile kazi au uliendelea na ile kazi?
Ile kazi mimi sikuendelea nayo tena. Yaani kwa sababu ile yani kwanza yani niliogopa sana. Nilikuwa nasema hizi pesa tunatafuta za nini? Kwa sababu ya maisha yetu. Maisha yetu na uhai. Nikasema hizi kazi hapana. Kwa hiyo nikasema niache hizi kazi angalau yani nitafute biashara ya kufanya. Na uzuri wakati nimetoka kwa ule kaka nilikuwa na pesa. Yaani tayari kulikuwa kuna pesa nyingine ninazo kwenye pochi. Kwa hiyo zile pesa ndo zikaanza zikanisaidia kufungua biashara.
Sawa. Labda anayekutazama unamshauri nini kwa binti ambaye anaona amepigwa na maisha, anafikiri yeye suluhisho ni kwenda kuuza mwili wake?
Hiyo biashara ni bora tu aiache. Kwa sababu ina changamoto nyingi sana. Kwa sababu hata mimi wakati nafanya ile kazi, niona mabinti wengi sana wanapopata zile changamoto. Mara upite huku, mara unaweza ukaenda ukakutana na mtu, ukashangaa yani unampa mwili wako na hajakupa chochote na ni mbabe, utamfanya nini? Kwa hiyo unakuta unakutana na changamoto nyingi sana.
Mtazamaji, nahisi umesikia mkasa huu na nadhani utakuwa umejifunza kitu. Kubwa zaidi ni kukumbusha wewe ambaye bado huja subscribe, usubscribe hapo. Chao mpaka.